Kaa mna mabaharia, nikiwa zangu mtaani natafuta mabaharia yangu tupige mastori ya kibaharia, bila kusahau hii nikiwa na dakika 3 za kibaharia na baharia wa kitaa. E bwana, nimepata bless sana ya kuwa na mabaharia wangu wa kutosha sana hapa kama unavyoona. Nataka nipige nao mastori mawili matatu. E bwana, wanangu kama kaa. Gwala kwanza, gwala. Yeah. Naona utulivu. Asa wanangu, mimi hapa nataka tupige mastori mawili matatu. Nianze na nani? Nianze na nani? Nianze na huyu. Eti mkubwa. Hivi hapo kwa mfano nikuulize kitu kwa mfano. Mwanamke akikwambia bwana naomba tuachane. Kwanza ishawahi kutokea hiyo?
Kwa Wamasai bana haitokei hiyo. Masai akioa ndo ameshaoa.
Kwa hiyo haiwezekani. Basi mchumba ndio ile akakwambia siku hiyo bwana, ukaamka ukakuta message bwana naomba tuachane, ishawahi kutokea?
Kwa sisi Wamasai mchumba inatokea unachagua na wazazi wanajua, kwa hiyo unakuwa mchumba hadi akaolewa yeye. Kwa hiyo Wamasai ni kitu ambaye ni moja kwa moja, hakuna kitu nusu nusu.
Yaani hiyo jumla direct proportion.
Moja kwa moja, hakuna kusema tumeachana leo. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja. Wamasai hakuna nusu nusu.
Turudi kwa mkubwa hapa. Hivi mkubwa, Wamasai ni watu ambao mna utamaduni wenu hamjawahi kuutupa. Hii ni kwa nini yani? Kwa nini yani uwaga mnapenda kuvaa hivi? Yani haiwezekani Mmasai ile kuutupa utamaduni wake, yani kuwa modli, yani kuwa wa kisasa. Hii kwa nini wewe unadhani?
I say hii ni jambo kubwa kabisa. Yaani sisi ni watu ambaye tuko yani kama umoja. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha utamaduni wetu kwa sababu hii ni kama ni umoja fulani. Na maana kwamba hata kama nikiwa Kenya siwezi kuisahau.
Make Piga mastori na wanangu sana, wanangu wa nguvu, wanangu wa faida kama unavyoona. Eh bana, keep watching.